Alitupenda sana kama familia na pia marafiki zangu. Na nilikuwa nakumbuka mama tukicheza kule nje na marafiki zangu, hata tukikosana na marafiki zangu, nikirudi nyumbani napata marafiki zangu wamekaa kwa nyumba, napata mama amewekea chakula, nakuja nasema hapana, we mama toa huyu, huyu siko naye vizuri. Mama ananiambia hapana, wewe ndio utatoka nje, kuwa mpole, kukwazana iko kwa maisha, na mkae kama marafiki na mkae kama mandugu. Na pia mama pia nilikuwa namkumbuka sana. Ilikuwa inafika usiku, ndugu yangu mdogo alikuwa anapenda mkate sana, alikuwa analilia mkate saa 5 saa 6 usiku. Mama ananiambia bana, wewe enda kimbia kwa duka usiku, unajua ni usiku, unaogopa kidogo. Sasa nilikuwa natoka nje, natoka mbio, break ya kwanza inakuwa ni kwa duka, nikichukua mkate natoa pia moja ama mbili, nakulia kwa njia, narudi speed, nakuja napatia ndugu yangu. Kwa hivyo tuliishi vizuri sana na mama alituweka tukaishi kama familia. Kwa hivyo kile naweza sema ni mama aende na amani na Mungu ampokee. Asanteni.